Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulishatoa maelekezo na tunaendelea kuyasimamia, na niwasihi wafanyabiashara ndogo ndogo na wafanyabiashara wote wa Kariakoo, ni marufuku kwa mtu yoyote kupita na mioto, kuuza mishkaki, kuuza chipsi. Tumesema hapana moto Kariakoo, tupike mahala pengine, tuwaletee chakula Kariakoo. Hatutaki kuona vitu kama hivi vikiendelea kutokea. Mambo haya yawe fundisho, tuende kwenye runinga kwa wenzetu, lakini asikutokee wewe. Na niendelee kusihi mbele ya mkutano mkuu wa kwako Mheshimiwa, niendelee kuwataka, ni marufuku kwa mioto yoyote kuingia, wa gesi, sijui wa mkaa, wa kuni, hapana Kariakoo. Nenda pika sehemu nyingine, njoo uwalishe. Ziko hotpot, unaweza ukapika ukawaletea. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeanza kikao chini ya mkurugenzi wa jiji, wafanyabiashara wakubwa na machinga, kuhakikisha kwamba tunakwenda kujipanga vizuri ili Kariakoo iweze kuwa sehemu salama ya kibiashara. Sisi wana Kariakoo tunaona kukua kwa Ubungo, kujengwa kwa Ubungo, tusipokuwa makini tunaweza tukawapoteza wafanyabiashara wetu na wateja kuja Kariakoo. Hivyo tumeendelea kuhakikisha tunakaa, tunazungumza, tunaelewana, Kariakoo iweze kupitika vizuri, kila mtu afanye biashara zake vizuri, ili wateja waweze kuja wakiwa kwa amani na usalama. Mazungumzo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yanaenda vizuri, wako kwenye hatua za mwisho, tutafikisha kwenye vikao vyetu pia, ili tutaendelea kuleta baraka kwenu kwenye ngazi yako ya mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jambo jingine tunaendelea kusisitiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na maagizo yako ya leo tutaendelea kuyachukua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilisema wako aina mbalimbali ya wafanyabiashara hapa ambao tumeendelea kushirikiana nao. Hivyo maelekezo yako ya leo na maagizo yako ya leo yatatutia shime kuhakikisha tunaenda kuijenga Kariakoo mpya, Kariakoo iliyokuwa rahisi, Kariakoo rafiki kwa wafanyabiashara wa aina yote, Kariakoo ambayo itakuwa rafiki kwa wafanyabiashara pamoja na taasisi za kibenki.